Nakukaribisha tuendelee na somo linalofuata. Sasa nakuomba kabla hujaendelea, nakuomba hakikisha umesubscribe. Umeona, subscribe, weka alama notification on. Kwa sababu gani? Yaani nakwambia subscribe hapo uweke na notification on. Hii hapa ni kwa sababu unapo subscribe utakuwa una uwezo wa kupata zile notification kwamba ninapo upload tu video inapoingia tayari wewe unapokea nini? Unapokea ujumbe kama data zako zipo wazi. Umeona? Kwa kama umewasha data utapata ujumbe video kwamba tayari ipo YouTube. Umeona? Kwa hiyo unakuwa na uwezo wa kuipata video kwa urahisi. Sasa kumbuka pia kushare ndugu jamaa na marafiki. Umeona? Share na wale wote unaoona wana uhitaji wa kusoma. Umeona? Wa kusoma jinsi gani ya kutengeneza application kwa kutumia simu. Umeona? Hii hapa itasaidia. Umeona? Itasaidia kunipa motisha kuendelea zaidi. Umeona? Sasa naposema namna ya kutengeneza application kwa kutumia simu, mfano ukija ukaangalia hii hapa application hii pia imetengenezwa kwa nini? Kwa Sketchware. Ukifungua hii application, hii application ni kwa ajili ya kutengeneza UI. Umeona? Kutengeneza UI. Yaani unaona mfano hii nani unayoiona hapa? Hii. Hii hapa ni kama ile nani? Ile line tulizosoma kwenye somo la pili nafikiri, yes. Kwa somo la pili ndo kama hii hapa. Sasa hizi unaona zinavyotengenezwa, unaweza kutumia kama kutengeneza kadi nini nini. Umeona? Unaweza kusema labda niwekee kona, umeona? Inakuwa na kona nini. Umeona? Sasa hii application imetengenezwa huko. Sasa sisi tuendelee. Afika tuko. Tumetengeneza application hii hapa inayoitwa Mkuyu TV. Umeona ilivyo? Tulisoma vitu hivi. Sasa nilisema tutaendelea kusoma nini kuhusu text view na button. Sasa text view na button hapa leo tutajifunza kuhusu text view na button, lakini pia tutajifunza namna ya kuchukua hizi taarifa zinazoingia hapa. Umeona? Yaani taarifa unazoziingiza hapa tutajifunza namna ya kuzichukua na kuja kuzionyesha. Mfano sasa user akajisajili, umeona? Je, zile taarifa baada ya kuzituma si inatakiwa zionekane mahali? Umeona? Sasa kazi ya text view, umeona, ndio kazi yake hiyo. Text view yenyewe itazionyesha zile taarifa. Umeona? Kwa hiyo hapa tutajifunza namna ya kuziona zile taarifa. Maana yake hapa tutaweka button kwamba mtu anapoingiza zile taarifa hapa atabonyeza button ya submit. Umeona? Mfano anazituma sasa zile taarifa. Akishazituma zile taarifa tutakuja kuziona sasa kwenye text view. Tutaweka text view hapa chini au hapa juu tutaziweka. Umeona? Au tutahamisha hizi zili zikae juu kabisa kutoka, alafu chini yake ndo zikae text view. Sasa twende, tusipoteze muda, video ikawa ndefu. Utaingia kwenye Sketchware yako. Ukishaingia kwenye Sketchware yako, utaingia kwenye project yako. Utaingia kwenye project yako hapo. Ukishaingia kwenye project yako, umeona sasa tutagusa line ile ya kwanza ambayo imebeba hizi nani edit text hizi. Umeona? Tutaingia kwenye line namba 1, tutaingia kwenye gravity. Umeona? Kwenye gravity hapa tutaitoa itoke kwenye mfumo wa center horizontal center vertical. Umeona? Kwa hiyo tutaiacha ikae tu kwenye center horizontal. Umeona? Utaona zimerudi zimekaa juu. Sasa nimesema najifunza kuhusu button. Kwa hiyo ukishuka hapa kuna hizi nani widget, utaona button ni hii hapa. Utaona kuna button tofauti tofauti, kuna hii, kuna hii, umeona? Lakini button pia kuna button ya Google button. Umeona? Sasa Google button ni hii hapa. Google button hii hapa. Sasa namna ya kuzitumia zote zinatumika na kwa namna moja. Hii hapa. Umeona? Hata text view. Text view hii hapa pia unaweza kuitumia kama nini? Kama button. Umeona? Lakini hapa text view inaitwa, yani hii text view yenyewe inaitwa disable button. Umeona? Disable button hii hapa text view unaweza kuitumia kama button, lakini inaitwa nini? Disable button. Kwa sababu gani? Unavyoiweka hapo, kama ukiitumia kama button yenyewe, ukiwa una kama ukiclick hivi haionyeshi ile hali kama ya kubonyezeka fulani, lakini unapotumia button hii, umeona, unapotumia button mtu akiclick hivi utaona inaenda ina hali ya kubonyezeka fulani hivi. Kwa hiyo hata hii text view unaweza kanani sasa ukaanza kuidesign mwenyewe, umeona? Unaweza kaanza kuidesign mwenyewe hapo kama unafahamu kodi, umeona? Unaweza kaelekeza mbele huko zaidi, baada ya elekeza mbele zaidi namna ya kuitumia hapo kama button na jinsi ya kuiseti kama nani. Lakini zote zinatumia property aina moja, hizi zote zinatumia property aina moja. Kwa hiyo tuweke button hapa. Umeona? Tutaweka button yetu hapa, utaiona button yetu hii. Umeona? Kwa hiyo button utakapoibonyeza hivi utaona property zetu ndio hizi. Kwa hiyo ukiangalia hizi property hazina tofauti kabisa na property ambazo utazipata hapa. Tuweke hii text view. Umeona?
Ukiangalia hazina tofauti. Kwa hiyo zipo sawa, ndio maana nasema text view ni sawa sawa na button, lakini ni button disable. Sasa hii text view tuiweke match parent. Umeona ikaa hivyo. Alafu tuchukue text view nyingine tuiweke match parent. Sasa ukija kuangalia hapa kuna hizi edit text zipo ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na sisi tunataka hizi zote tuzitoe tu. Kwa hiyo tutahesabu hapa hizi zipo ngapi? 1, 2, tutaongeza 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo hizi zote tutaziweka zimechi parent. Kwamba zienee pote, zienee pote, yani hii width ijae pote. Kwa hiyo utaona imejaa pote. Ukiangalia vizuri imejaa pote. Hapa utaona maelezo yamekaa kushoto, kwa hiyo ni sawa. Nishaelekeza wewe ukitaka yakae kulia unafanyaje? Utaingia kwenye nani, kwenye gravity hapa. Umeona, unaweza kaseti wewe yakae kulia, yakae katikati. Mfano hapa yamekaa katikati. Umeona? Unaweza kusema labda nitoe niweke right. Umeona? Yatakaa right, umeona? Hapo nishaelekeza. Kwa hiyo kama hujatazama video za nyuma, uliona vipi kutazama? Kwa hiyo unaweza karudi nyuma kutazama. Sasa hapa tunataka tuzitoe hizi nani input za hapa zije zionekane hapa. Sasa tunafanyaje ili iwe rahisi? Kwanza hizi tuziwekee ID. Mfano hii hapa phone number tuiwekee ID. Nimeshaelekeza kwenye video ya kwanza namna ya kuweka ID. Umeona kwamba utaingia hapa kwenye basic au ukiingia hapa kwenye nani hii wanaita recent, ukiangalia hapa hautaiona, lakini hapa utakutana tu na hizi nani hapa unaipata kiurahisi. Hapa ipo. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Umeona? Kwa hiyo utaingia hapa kwenye hii ID. Utaona hii imeandikwa text view namba 4. Kwa hiyo unaweza kusema tu niongezee hapa hapa, mfano hapa ni phone, nataka hapa tuingize phone number, utaandika phone. Umeona? Au utafuta kabisa utaandika hapa ni phone. Utaandika phone. Angalia nimeshaelekeza namna ya kuweka hapo, maana yake hauwezi ukaruka na nafasi. Umeona hapa unasema number sign, utaweka ID yake number sign. Umeona? Utasema number, umeona number sign. Umeona number sign. Alafu hii hapa ni number sign, number decimal. Umeona? Unasema ni number sign. Kwa hiyo utaandika yoyote ili mradi usisahau. Number sign, number decimal. Kwa hiyo utaandika yoyote ili mradi usisahau tu. Umeona password? Text. Number decimal. Number decimal. Hapa utaandika, unaandika wewe vyovyote ili mradi usisahau. Maana hii hapa ukisahau itakuja kuchanganya mbeleni kwenye kutoa output, kwa sababu tunatoa output kwa kutumia ID. Sasa hapa hii text view ya kwanza tunasema inatakiwa itoe output ya nini? Ya phone. Kwa hiyo hii hapa tutaiwekea na yenyewe ID ya phone. Umeona? Tutaiwekea ID ya phone. Sasa zikifanana haiwezi kukubali. Kwa hiyo mfano hapa ukiandika hivi phone, utaona hapa imeandika text. Umeona phone, lakini hapa ukiangalia nimeandika phone. Ukiweka hii phone hapa ni phone, alafu na hapa ukija kusema niweke phone itagoma. Kwa hiyo unatofautisha. Haya, hapa number sign. Kwa hiyo na hapa utaweka ID ya number sign. Number sign. Haya, ya pili, ya tatu ni number sign, number decimal. Kwa hiyo utaweka ID number sign na hapa ya tatu na text view sema number sign number decimal. Nimeweka maelezo kibao. Number sign, number sign, number decimal. Ingia ya chini ni password. Utaona hii ya ngapi? Ya 4. Kwa hiyo hapa ya 4 hii ni password. Password. Umeona ukiweka hivi, maana atakwambia ile jina halipo sababu gani ishatumika pale mwanzo. Kwa hiyo hapa tuweke hivi password. Ya tano ni text. Kwa hapa tutaandika text. Ya mwisho kabisa ni number decimal. Ya mwisho kabisa number decimal. Kwa hiyo sasa hii button tuipe Kitu kinachoitwa tuipe margin. Margin hapa. Margin maana yake nasema ni mpaka, yani ule umbali kutoka. Nataka tuipe margin hapa bottom na top. Mfano bottom tuipe margin ya 10 hapa bottom au 20. Ukiipa 20 utaona zinaachana kidogo na nini na hii text. Umeona? Tuipe na hapa ziachane kidogo na hii, yani top tuipe.